Aha.
Mzee wa hovyo wanamuita Blaki wa hovyo.
Ili nikushauri vizuri, nahitaji kurudia hiyo stori yako ambayo umenipa. Yaani wewe hupo na mahusiano na binti, huyo binti ana rafiki yake, rafiki yake anakutaka na ana pesa ile mbaya, na amekwambia kabisa kama utakubali kuwa naye katika mahusiano itabidi wewe uachane na rafiki yake ambaye ndo Zaituni, na kama hautakubali kuwa naye na mahusiano basi endelea naye. Ehe, unataka ushauri. Ili nikushauri vizuri, naomba unitajie sifa za huyu mwanamke ambaye upo naye katika mahusiano. Jina ulimtaja, anaitwa Zaituni. Zaituni, naomba unitajie sifa zake ili niweze kukushauri vizuri.
Baba, mimi nitakutajia ili uweze kunishauri kitu kizuri. Mtoto huyo ni mzuri Zaituni, ana macho fulani hivi ya gololi kama mdoli hivi. Kwa nyuma sasa baba, ana kishepu fulani kimebinuka na kimbinua fulani hivi kimenoga. Yani Zaituni ana kishepu special kwa ajili yake. Usiulize kuhusu kifuani, yani kumetanuka ile mbaya, kumesimama chuchu dede.
Mwanangu, mimi baba yako nahitaji heshima sana. Nimeloga sana wewe, nimeloga mpaka leo nakuwa afande. Akili hizo za kusoma wewe kuwa afande leo kama ulivyovalia mavazi yako hivyo hauna.
Aha.
Hauna afande Mabuti, uwezo huo wewe wa kusoma hauna. Nimeloga sana mimi. Umeishia darasa la 7 leo umekuwa afande. Nimeloga, manyanga alikuwa mengi. Afande Mabuti, unahitajika kuniheshimu mimi kama baba yako. Sijui unanielewa?
Baba, mbona unazungumza tena kwa sauti ili mradi majirani wasikie kuwa wewe uliloga na mimi kuwa afande? Ni kweli niliishia darasa la 7, ila zungumza kawaida, sio mpaka majirani wasikie, na hii ni siri yetu mimi na wewe. Leo una kazi mbili. Kazi ya kwanza ni uganga, kazi ya pili na mimi nakulisha. Nikipata huku na wewe ukipata huko, tunafanya maisha yetu baba.
Aha.
Usianze tena kuambia watu kwamba mimi umeloga, umeloga, na haina haja ya kupaza sauti kwamba wewe uliloga mimi kuwa afande nilishia darasa la 7 ndio, lakini baba usipaze sauti baba. Sijui unanielewa baba?
Mimi ninachokitaka heshima na akili yako ijue kabisa kwamba wewe nisingeloga mimi, wewe usingekuwa huo afande.
Aha.
Na mshahara tunagawana pasu kwa pasu. Nina uwezo mpaka sasa hivi kuachisha hiyo kazi. Naloga tu. Naloga. Ninaloga tu. Au nataka kubisha? Mimi naloga.
Aha.
Yaani kataa uone.
Baba, unarudia tena masuala ya kuloga na bado unapata sauti, au lengo lako wajue majirani kwamba wewe mimi nilishia darasa la 7, wewe ukaloga, mimi nikawa afande, si ndio?
Majirani, majirani gani? Na wao wakitaka kulogwa hapo wanalogwa.
Baba, utajua mwenyewe bwana. Lakini kuna issue nataka nikwambie. Kipindi narudi nyumbani kama barabara zetu kama unavyozijua. Pale kuna sehemu fulani kuna kidaraja fulani kuna kabonde. Alafu huku bonde, huku bonde, njia ipo chache sana. Kuna gari lilipaki hapo. Mimi nafika pale hakuna sehemu, huku si bonde huku bonde. Nikampigia honi ili mradi anipishe. Sasa nampigia honi hataki. Mimi nikashuka nikamuuliza, we bwana, honi zangu usisikii? Akasemaje, kama una haraka sana, wewe ndio ungekuwa mbele, mimi ningekuwa nyuma. Ila kama wewe upo nyuma yangu, basi wewe ndio ulikuwa unachelewa, mimi nilikuwa na haraka. Kwa hiyo nisubirie mimi nifanye masuala yangu ili ning'oe gari niondoke.
Ya kweli hayo?
Baba, ni kweli. Nikaona hizi sasa ni dharau. Nimevalia magwanda, bado mtu ananidharau. Nilichofanya nikafungua mlango kwa hasira, nikamtoa, nikamlamba makofi. Baada ya hapo nikamwambia toa gari lako hapa. Toa gari lako, ondoka. Akatoa gari lake, nikamwambia kwa kweli umenidharau, sasa nakupa siku mbili tu, sawa? Nakupa siku mbili tu.
Uje nyumbani unitafute, uje uniombe samahani. Sasa nashangaa siku mbili hizo zimepita na yeye hajafika.
Yaani watu kama hawa wanahitajika kabisa kuwashikisha adabu.
Ila baba, mimi nimekwambia tu, maana mimi nilitaka kupotezea hii issue.
We usijaribu. Nimesemaje? Watu kama hao wanahitajika kuwashikisha adabu. Hakuna kumsamehe. Hakikisha anakuja na kukuomba msamaha. Endapo hajakuomba msamaha, basi tumia uafande wako. Tumia huo ambao wafande wa kuloga.
Au kawiko haribu. Sawa baba, mimi sitamsamehe. Na hakikisha anakuja kuniomba samahani hapa.
Mzee wa hovyo.
Baba, ninakwambia Zaituni ana kamwendo fulani hivi. Yaani kama anakwenda, yani kumbe ndo anarudi hivyo. Yaani kama slow motion hivi.
Mzee wa hovyo.
Baba we nini? Angalia TV kule. Mambo ya huko kwa mganga tushatoka. Unatetemeka nini sasa?
Yaani hapo najikaza tu. Tukio lenyewe lile naliona kwenye TV. Mtu anayayuka kama barafu. Yayu.
Ah! Barafu. Mimi nilikwambia acha dharau zitakuponza. Eti mganga gani mtoto? Mganga gani mtoto? Kimekutokea puani. Ukaona sehemu rahisi ya kukimbilia ni pale kwenye feni. Hey, wow! Mama we! Huyo.
Shenzi, shenzi matusi we mtoto. Unanizomea. Unanizomea mimi baba yako. Unajaribu kunizomea. Pumbavu. Sasa nakwambiaje? Nakwambiaje? Kwa mganga wako mimi sirudi, Na yule afande nitamshikisha adabu kama vile ninavyojua mimi. Usinifuatilie kuanzia sasa hivi.
Baba, hakuna mganga mwingine ambaye anajua kama Magia. Kama utaweza nenda kamuombe msamaha kufanyia hiyo kazi ili umkomeshe yule afande Mabuti ambaye alikupiga makofi na bado anakupa sharti la kwenda kumuomba msamaha.
Shenzi, lione kama jema limetoka kunicheka sio muda mrefu hapa. Sasa nakwambiaje? Sio lazima niende kwa Magia. Mimi na rafiki yangu ambaye anaitwa Mzee Jangamoyo. Sasa hivi anaitwa J Moyo. Sawa, nitaenda huko. Huyo afande Mabuti nitamshikisha adabu. Sawa?
Sawa. Mimi nisemaje tena? Kisauti wa watu nisemaje? Haya, nenda kwa huyo Jay Moyo. Jay Moyo.
Mzee wa hovyo.
Baba, huyo mtu mimi nitamshikisha adabu vile ninavyojua mimi, asipokuja kuniomba samahani. Lakini baba, nilikuja kukuona tu mara moja na kukwambia haya mambo ambayo mimi yamenikuta. Mimi narudi zangu kambini kwa kuwa kuna issue kidogo, kuna kesi kidogo ambayo ninaifuatilia. Acha nirudi kule. Huyu nitatenga muda wa kumtafuta na hakikisha ananiomba samahani.
Sawa kabisa mwanangu. Kumbuka nilipiga manyanga. Kumbuka nililoga. Sawa eh? Ukienda huko kuwa makini. Nisije kusikia habari ya wewe kufukuzwa kazi, kusimamishwa kazi, nisiloge hivyo. Sijalala siku 18. Siku 5 nililala katika makaburi. Sasa ole wako nisikie kwamba wewe eti umefukuzwa kazi, umesimamishwa kazi. Nakwambiaje, zile siku 18 utazilipa siku zote, na zile siku ambazo 5 zimelala kwenye kaburi utazilipa zote. Nenda, lakini zingatia hayo.
Mzee wa hovyo wanamuita Black.
Baba, na hii ndiyo sifa ya mwisho kabisa ya Zaituni. Zaituni ana sauti nyororo sana, kana kwamba kuna nyoka karibu kwenye pango, lazima atatoka na ataenda kwa Zaituni. Baba, baba, unanielewa kweli? Muda wote nakueleza sifa, unaangalia juu tu. Usijali, mimi nimekuelewa vizuri mwanangu, lakini sasa nahitaji nikushauri. Kwa kuwa kisamvu hauna pesa. Anakaza sura. Ndiyo, Kisamvu hauna pesa. Hizi pesa zote ambazo nazitumia ni za kwangu mimi baba yako. Tafuta zako. Kwa kuwa huyo mwanamke ana pesa, toka naye wewe. Alafu Zaituni niachie mimi.
Gadafmtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. Gadafmtaa,